Alikuwa na mzungu.
Aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Hebu
Ngoja bro. Ah ah, no bro, that's not the case.
huyu ni nani?
Tuongee kwa uzuri bro.
tulikuwa tumeachana. Hata yeye alikuwa ameoa.
Toka, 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro,
ulikuwa umeoa mzungu?
Toka nje, toka nje.
nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
Ngoja,
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako.
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
Where do you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Hiyo nafikiri kwamba nilikuwa nishamweleza. Kutokujenga kwao ni juu ya huyu mwanamke, zile vitu ambazo amemfunga nazo, ndio maana yeye akili yake anaenda kwa kina msichana, angalii kwao.
Leo wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa niko na daktari, kando na kuwa na daktari niko na Rashida hapa. So ndio hivyo napiga hesabu kabisa, tufanye makamuzi kabisa tuweze kuongea. Tuweze kuona vile itakuwa because daktari na Rashid ndo wameniambia nikuje hapa tuweze kuzungumzia vitu viwili vitatu because unaona vile daktari anavyofanya kazi yake na kazi yake ni interesting zaidi na anazidi kupambana kabisa. Mambo vipi daktari?
Salama sana. Yes, habari yako?
Salama sana.
Unajua hii sehemu ni sehemu ambayo pia nimeizoea zoea sababu nimekuwa hapa mara kadhaa.
Daktari, sauti yako iko chini.
Unajua leo nilitoka ghafla sana. Hata siku nimekula kitu lakini ndio kawaida, lazima nifike hapa niweze kufanya kazi yangu moja mbili. Ulinipigia simu na nikasema wacha nifanye wepesi niweze kufika hii maeneo ili niweze kujua mambo inakuwa namna gani. Ndio maana niko hapa leo.
Rashid na daktari, naweza kusumbua kidogo tafadhali, nikaa hapa katikati pia ukaa hapa ndio nisipate ugumu sana.
Ah,
Daktari, acha nikupatie kiti chako tu. Ama uko sawa?
Niko sawa, niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Sawa. Sasa Rashid anakuaje?
mi niko fresh Lamo. Mi nimefurahia sana kitu ya kwanza, na kwa siku ya leo nimekuja kumuita daktari ili kuja kumpongeza. Nikuje nikumpongeze zile vitu ambazo zilikuwa mbele yetu, anaanza kuzishughulikia jinsi inavyostahili. Kwa hivyo haswa hapa niko hapa kwa kumshukuru daktari. Yes.
Okay, so daktari, umepewa maua yako na Rashid, na Rashid amesema kweli unafanya kazi nzuri sana. Ni kitu ambacho kwa kweli tumefurahikia. Na daktari, bado sijaona bado zile vitu zikianza kurudi, ama labda kwanza lazima umnyoshe kabisa.
Kitu ya kwanza, niko hapa kwa ajili ya kumsaidia huyu kijana. Hiyo si tatizo. Jambo la pili, unajua siwezi kurudisha vitu mara moja, lazima pia niweze kuonyesha wale watu ambao wako na nia kama ya ule mke wako na huyo kijana. Ndio siku ingine mtu akitaka kufanya ujinga kama hiyo, anajua nini ambacho kitatokea. Kwa hivyo nishakuahidi kwamba vitu zako ndaregesha, hela zako zitarudi, shamba zako zitarudi, na ndio maana niko hapa. Kwa hivyo
Na ndio hivyo daktari pia bado hapo ningeweza kupendelea juu sahi time mi sina time hapa.
ndio.
Nimekaa huku kwa muda mrefu, nimekuja nikakuwa na changamoto, ilikuwa si kuwa natarajia kuishi huku kwa muda mrefu hivyo, juu ya hizi changamoto ndio zimenifanya mpaka nikaishi huku kwa hii muda. Kwa hivyo nilikuwa nataka iwezekanavyo niweze kumaliza hii shughuli kwa njia haraka haraka kabisa ili niweze kurudi Marekani juu unajua huu muda ambao nimekaa huku hasikustahili kukaa huku muda wote. Ni hizi changamoto ambazo nimepitia ndio zimenifanya nikaa huku. Kwa hivyo ningekuomba uweze kuniharakishia hii maneno ili kila kitu kiwe fresh.
Sawa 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 sawa, hamna tatizo ndugu yangu, na kitu ambacho nahitaji kufanya, kwanza nataka nionyosha vijana, nataka nionyoshe huyu mke wako na ninyoshe huyu kijana ili wakati labda mtu mwingine anafikiri kufanya kitu kama hicho ajue kwamba nini ambacho kitatokea. Kwa hivyo nataka niwapatie adhabu moja mbili, lakini vitu zako nakuahidi kwamba kabla urudi Marekani kila kitu cha kwako utakuwa nacho. Hii hata usikuwe na wasiwasi nayo. Kabla siku ya kurudi Marekani kila kitu cha kwako utakuwa uko nacho mkononi, na ukisharudishiwa vitu zako utaleta kwanza nivitengeneze hizo documents za shamba, kila kitu, hizo ma title deed, hiyo mambo na banki nini, kila kitu plus na wewe mwenyewe.
Okay, na kweli bila kusahau nikuja nikukumbushe, nilikuwa nimetaka kufanya nini? Nilikuwa nimetaka nikiondoka hapa niweze kuondoka na huyu msichana wangu Niende naye huko Marekani. Sijui kama utafanya pia usaidizi na hiyo sekta juu nataka kila kitu nitoke kama kimepangika na kila kitu kiko shwari.
Hamna wasiwasi, hamna wasiwasi, ndio kazi yangu. Ukitaka kurudi msichana wako Marekani, mimi nafanya mambo ya kwangu, sababu hii ndio kazi yangu. Hiyo ni jambo ndogo sana. Na wakati ya time yake ikifika kurudi Marekani, wewe niambie daktari, mimi nafaa kusafiri siku fulani, nitakuita, tutakutana na wewe nikufanyia moja mbili, na si unajua kama kawaida yangu mimi hutengeneza, mimi wasiharibu mahali popote.
Hapo naye nimekubaliana na wewe sana. Daktari, nimesifu kazi yako, nimeiona kabisa. Yaani hii mimi mwenyewe nimeshuhudia vizuri sana. Hii ni kitu ambayo sijaona maishani mwangu. Na hata sikuwahi amini kama hii vitu itakuja kufanyika, na hata sikuwa na akili ya kusema mali yangu inaweza rudi. Lakini nashukuru sana kwa hii mpango ambao umefanya kabambe na ukatilia bidii kwa hii kazi yako, kumaanisha ni kazi ya ukweli kabisa. Nashukuru kabisa, na hiyo ndio shukrani. Na nilikwambia nitakupea kiwango yote ambayo utahitaji, na kweli nimeona umeshughulika na umefanya jinsi inavyostahili. Kwa hivyo nataka mipango yangu yote iweke kwa laini, hata nikienda Marekani, kumaanisha nikiwa na dharura yoyote nitakuwa nakutafuta, nitakuitisha juu najua wewe ni mtu wa maana zaidi kulingana na hii maneno.
Hamna tatizo, sababu namba yangu nafikiri uko nayo. Kwa jambo lolote, wakati wote, wewe pigia simu daktari, mwambie daktari, vipi, mimi nimefinyika hapa na hapa, nisaidie vipi. Lakini mimi kwa upande wangu nafanyanga kitu kimoja, wakati nimekufanyia kazi sitakangi kila wakati unanipigia simu unaniambia nataka kusaidika sehemu fulani, nataka yani kila kitu chako niweke sawa. Nataka wakati unanipigia simu, napigia simu naniambia daktari, leo niko na soda, kunywa soda kidogo. Si kila wakati unanipigia ukiwa na shida, sababu nataka niweke kila kitu cha kwako sawa, ndio si ya kitu kwa chochote hapo katikati, mambo yako yawa yamepangika kwenye mstari.
Hapa nakubaliana kabisa, nakubaliana kabisa daktari, na nashukuru sana kwa ile juhudi ambazo umeweka kwa hii kazi yako. Na juu nilikuwa nimeshakwambia hapa nitaondoka. Nitaondoka na nitaondoka hivi karibuni nirudi Marekani juu kazi huko nimengojwa na kazi inaharibika jinsi inavyohitajika nirudi, na ndio kila kitu ikue kwa mpango.
Huyu mtu ananipigia simu sana, acha nisikie anasemaje.
Kwa hivyo
Yes, hello, habari yako? Niko na mtu wangu hapa najaribu kufanya mambo yangu hapa. Nitakupigia baadaye. Oh, ati unasema vitu zako zimerudi. Ah, hamna tatizo, hamna tatizo basi. Kama zimerudi hiyo ni sababu nilikuwa nimehakikisha kwamba vitu zako zimerudi. Oh, pia mtoto amerudi. Oh, sawa, hamna tatizo. Sasa nilikuwa nimekwambia nakuja jana, kwa hivyo jana ndiye amefika. Oh, sawa sawa, hamna tatizo basi, wewe tutazungumzaje, nimalize kwanza na kupigia simu. Oh, sawa, asante. Oh, sawa.
Daktari, by the way, asante maana wewe unatenga muda mwingi sana kwa ajili ya kila mtu na ni kitu ambacho kwa kweli mimi nafurahikia. That's why by the way, naonaga sionagi ugumu sana kukupigia simu because hata kama uko busy mimi kweli unatenga muda wangu, kitu ambacho kwa kweli I'm really happy for. Na Rashidi naamini utamsaidia because wewe ukisema kitu au feli. Rashidi, si hata wewe mwenyewe umeanza kujionea?
yani nakwambia Lamo, nimejionea kabisa kabisa na macho yangu. Kama ni kila kitu naona, yani njia zimeanza kufunguka. Wale watu ambao walikuwa wananisumbua naona wanashughulikiwa jinsi inavyostahili. Mali najua itarudi, mashamba zangu najua zote zitarudi. Hiyo ni yani sasa niko sure kabisa. Yani ile mambo ambayo nimejionea huyu daktari ni mambo ya kishua, na hivyo naamini kila kitu itarudi bro. Yeah. Na hata nikirudi Marekani daktari ameshanihakikishia nitaweza kurudi Marekani na tayari atakuwa ame make sure nimepata kila kitu. Mali yangu yote imerudi, nyumba imerudi, mashamba zimerudi, fedha zangu zile ambazo ziko kwa banka, mtoto wangu, yani hii mali yangu yote nataka ikuwe imerudi mikononi mwangu, niimiliki mimi mwenyewe jinsi ninavyojua kuifanyia. Lakini nashukuru sana daktari juu naona mambo imeanza kunyooka vile inastahili.
Yeah, so by the way, daktari, nimekumbuka kitu ulisema kuwa si kupenda kwake nyumbani kwao hajajengea wazazi, ni kitu ambacho kwa kweli kilinishangaza pia. So ulisema si kupenda kwake that's why hajajenga, sio?
Hiyo nafikiri kwamba nilikuwa nishamweleza. Kutokujenga kwao ni juu ya huyu mwanamke, zile vitu ambazo amemfunga nazo, ndio maana yeye akili yake anaenda kwa kina msichana, angalii kwao, sababu hata ukiangalia katika mali nyumba mali mamake anaishi si mahali pa kupendeza, na unapata amejengea huyu mwanamke nyumba za kifahari, anamtumia pesa kila mwezi karibu shilingi karibu laki ngapi ngapi, na unapata mamake kwa nyumbani kweli hayuko salama, unaona. Na ukiangalia wakati niliangalia katika madhabahu yangu, inaonyeshana kwamba kweli ulikuwa umefungwa na madawa mazito sana.
Lakini Yesu kupatia wasiwasi, ndio maana niko hapa na nimekuambia kabla urudi Marekani, kila kitu cha kwako kitakuwa kwenye mstari na usikuwe na wasiwasi.
Nitashukuru. Nitashukuru sana.
Na vile usisahau kitu kimoja, siku ya kurudi Marekani niambie, naenda siku fulani tukutane na wewe. Kuna vitu pia nahitaji kufanya hapa na pale, alafu ndio uweze kusafiri.
Okay, for now mimi nashukuru sana Rashid na daktari, wacha nishughulikie mambo mengine pia. Kwa ule wakati ambao tunapatana itabidi kushirikiana na daktari na Rashid hapa tuone vile mambo itakuwa. For now let me say bye bye till next time by the way. Na nyuma ya kamera mtu mbadi kabisa, ngizungumzia mtu mbadi ni Travi Kabuk maze. Mfollow pale Instagram, TikTok, kila sehemu mpaka Twitter ili apande juu zaidi. Bye bye, see you next time.